Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni nani kwako binafsi? Anasema juu ya ufunuo huu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake utaenda kwenye hayo malango na hakuna namna ambavyo yale malango yanaweza kukuzuia kupita au kuchukua kilichoko kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndipo anasema nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Sasa angalia alivyoweka, utakalokuwa umelifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Unapewaje hiyo heshima ya kufunga vitu duniani? Shetani akienda kukata rufaa mbinguni aseme kisheria nimempa yule, akishafunga imefunga. Ukitaka kukata rufaa rudi kwake, huko huko rudi kwake. Sasa unisikilize, si kila mtu anaweza akapewa hiyo, la sivyo tutafungiana hata kwenda mbinguni. Si kitu cha utani. Nilienda mahali fulani, mtu amegombana na mwenzake, amemkasirikia kweli kweli, akaniambia nimemwombea. Nikamwambia umeomba kitu gani? Nimemwambia Mungu asimpokee mbinguni. Nikamtizama nikaambia hiyo ni hasira, huyo ni Roho Mtakatifu. Umewahi kufikiri Stefano yule aliyekufa kwa kupigwa mawe na Sauli akitizama, alafu akiwa kwenye kundi la mashahidi akiangalia kule juu, kama asingekuwa amefanya yale maombi, Mungu wasamehe, hajui kitu anachofanya, angejisikia vibaya sana na Yesu anapomtokea Sauli kwenye njia ya Dameski na kumwambia Anania, wacha, huyo ni mtumishi wangu. Sasa ni mtumishi wako na alishiriki katika kuniua, ni mtumishi wako kivipi? Umewahi kufikiri ni watu wangapi ambao wangepewa mamlaka hii wangeweza kuitumia vizuri? Unaweza kuelewa sasa kwa nini kanisa halitembei kwenye mamlaka, kwa sababu halina uhusiano na Mungu anayetoa mamlaka. Na kwa sababu hiyo mistari iko, Mungu anaizuia. Utaisema lakini huoni kitokea. Kwa nini? Kwa sababu uhusiano wako na mtoaji haukupi uhalali wa kukuachia wewe uweze kufanya hicho kitu. Biblia iko wazi kwenye kitabu cha Wagalatia. Mrithi wakati wowote awapo mtoto, mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, mpaka wakati ule ambao umeamriwa na baba.